Sasa mashindano ya soka ya vyuo vikuu ya Emof Super 8 yamezinduliwa rasmi hapa Nairobi yakihusisha vyuo vinane na kupangwa kufanyika katika chuo kikuu cha Kenyatta kuanzia Mei 30 hadi Juni 1. Sasa mashindano hayo ya siku 3 yataanza kwa hatua za makundi huku timu zikigawanywa katika makundi mawili. Mwanzilishi wa mashindano hayo Eric Marcelo Ouma, huyo alikuwa Harambee Stars, amesema lengo kuu ni kuibua na kukuza vipaji vya soka katika vyuo vikuu. Baadhi ya wadau wa soka akiwemo mchezaji wa Harambee Stars Anthony Akumu wamepongeza mpango huo wakisema utasaidia kuwapa vijana jukwaa la kuonesha vipaji vyao. Mshindi wa mashindano hayo atatuzwa shilingi 100,000 huku mshindi wa pili akipata shilingi 50,000.
National University, Kenya Methodist University.
University football has been neglected for so long, so something that, as I said before, they need the exposure, they need that someone who cover them and show them across the country, because I believe there is too much talent in the university. It's same as the high school football. So if you don't succeed in high school, you can succeed in the university.
Unapata some of the players wali miss opportunity kama kwa high school and then uni unapata bado anacheza, ni vile tu ame miss opportunity ya kujoin any team kwa NSL ama KPL, but naamini kuna a lot of talents hapo universities.
Being a footballer, he wants to promote football and broaden it up to all players, students also. So it's good. It's going to boost and motivate the students, university students.